Niwasihi, mimi ni sehemu yenu kwa misingi kwamba nimekuzwa, nimelelewa ndani ya asasi za kiraia. Niwasihi sana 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 katika kutekeleza majukumu yetu tufuate sheria na utaratibu. Tunaenda kwenye kipindi cha kampeni, tujitahidi sana tusiwe sehemu ya kampeni ya vyama, tusitumie asasi zetu za kiraia kufanya kampeni kwa ajili ya chama chochote cha kisiasa, iwe CCM, iwe NCCR, iwe Chadema, iwe CUF, tusifanye hivyo. Mkifanya hivyo, mwongozo sisi mmeuona kuhusu asasi za kiraia iliyotoka Wizara ya Mambo ya Ndani, mmeuona? Mmeuona wale wasajiliwa kwenye societies na hata maendeleo ya jamii, mmeuona, si ndio? Si mmeuona? Kama mjauona, Onesmo hakikisha wanachama wanauona. Lakini pia ni vyema mkapitia sheria husika zinazotutawala. Hakikisha tunapeka litanzi kwa wakati, usitafute hoja ya kukinzana na serikali, si ndio? Hakikisha mifumo ya shirika lako inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na katiba husika. Tunaelewana ndugu zangu? Na kama umepata kibali cha kutoa elimu ya uraia na mpiga kura, fanya hivyo ndani ya matakwa ya mwongozo huo. Lengo ni kwamba twende mwisho wa siku kama pamoja kama asasi za kiraia tuvuke, tuendelee na jukumu letu la kuisaidia serikali kuijenga nchi yetu, kuwasaidia kuwatetea Watanzania wanyonge. Tumeelewana ndugu zangu?